Kanisa la Kilutheri Tanzania KKKT limetoa waraka kuelekea sikukuu ya Pasaka mwaka 2018. Na leo Jumapili tarehe 25 mwezi wa 3 2018, magazeti mengi yamepambwa na habari hiyo ya waraka wa maaskofu wa KKKT. Waraka huo umeweza kutaja mambo saba mazito, na baadhi ya magazeti au baadhi ya wachambuzi wameweza kukosoa waraka huo. Miongoni mwa magazeti ambayo yameonyesha ukosoaji wa hali ya juu ni gazeti la Jamvi la Habari, likiwa limetawaliwa na kichwa kikubwa kabisa cha habari kinachosema waraka wa maaskofu KKKT wapuuzwa, kukiwa na picha ndogo ya Dr. Frederick Shayo. Viongozi wa dini wa namna hii ni wa kupuuza tu, wataka kutumia ushawishi wao kwenye dini uingie kwenye siasa. Wawalazimishe basi Chadema waruhusu demokrasia ndani ya chama na Mbowe apingwe. Katika gazeti hili limeeleza kasoro za waraka huo. Umeandikwa na maaskofu waliosema tangu nchi ipate uhuru haijawahi kutawaliwa na Walutheri. Wahusishwa na mwendelezo wa mikakati ya kuchafua taswira ya nchi kitaifa, kimataifa. Njama za mabeberu kutumia vyama vya siasa NGOs sasa zahamia kwenye dini. Waraka unatamani serikali ifanye mambo ambayo hata maaskofu wenyewe hawawezi kuyafanya. Maajabu waraka wa kanisa kusambazwa na viongozi wa Chadema alfajiri. Mahusiano ya maaskofu viongozi wao na Mbowe Lowassa yazua sintofahamu. Washauriwa watoke madhabahuni wasajili chama cha siasa. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari likiwa limepambwa na habari kubwa hiyo ya la waraka wa maaskofu KKKT wapuuzwa. Waraka huo ambao ni mrefu, tukianzia na namba 2 ambapo maaskofu hao wanasema maisha ya siasa. Kwa umoja wetu katika utume tunatambua siasa safi na uongozi bora kuwa ni misingi iliyoongoza maisha ya siasa katika taifa letu. Ujio wa vyama vingi mnamo mwaka 1992 haukuondoa umuhimu wa misingi hii, bali ulipanua matumizi ya demokrasia iliyojengwa katika uhuru wa mawazo. Taifa ni mkusanyiko wa taasisi na watu mbalimbali wenye lengo moja, lakini kwa njia mbalimbali. Kutokana na wingi huu, taifa letu daima ni juu ya vyama, taasisi na makundi. Taifa huongozwa na katiba iliyo kiini cha sheria zote. Taifa haliongozwi na ilani za vyama. Serikali haiongozwi na ilani za vyama. Serikali huongozwa na katiba, sheria, kanuni na mapokeo mema, yaani misingi na tunu za taifa. Serikali husimamiwa na bunge huru lililo sauti ya wananchi. Wananchi ndilo chimbuko la madaraka ya bunge. Wananchi ndiyo chimbuko la madaraka ya bunge. Bunge halisimamii na ilani chama chochote wala mtu awaye yoyote. Kwa umoja wetu na kwa nyakati zetu, hivi sasa tunashuhudia matukio yaliyo kinyume na tunu na misingi iliyolilea taifa letu. Baadhi ya matukio hayo ni: 1. Hofu iliyojengwa katika matukio halisi yakiwemo utekaji, utesaji, kupotea kwa watu, mashambulizi ya silaha dhidi ya viongozi wa kisiasa, mauaji yenye mwelekeo wa kiitikadi, vitisho, ubambikiziaji wa kesi na matumizi mabaya ya vyombo vya dola dhidi ya wananchi. 2. Kupungua na hatimaye kutoweka kwa uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kupata habari. Kwa mwenendo huu, kuna hofu kuwa hata uhuru wa kuabudu uko mashakani. 3. Kubanwa na hatimaye kuelekea kupungua kwa uhuru wa bunge, mahakama na tume ya uchaguzi. Hatua hii ni pamoja na kudhoofishwa kwa serikali za mitaa. 4. Kukosekana kwa mazingira ya haki na uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa katika chaguzi mbalimbali. Chaguzi zote zimegubikwa na ubabe, vurugu, hila na vitisho. 5. Utekelezaji wa mipango ya maendeleo wenye mwelekeo wa kiitikadi. Hatua hii imeimarisha ubaguzi wa kiitikadi katika taifa letu na kukuza migawanyiko. 6. Kushamiri kwa chuki mioyoni mwa watu ambalo ni chimbuko la visasi, kukata tamaa na ushiriki mdogo wa wananchi katika chaguzi na maisha ya siasa. 7. Udhalilishaji wa kauli njema isemayo maendeleo hayana chama. Udhalilishaji huu unafanyika kwa njia ya kutumia fedha nyingi katika chaguzi ndogo zinazotokana na watu wanaobadili vyama ili kuleta maendeleo. Tunajiuliza, kama maendeleo hayana chama, kwa nini mtu anajiuzuru chama fulani eti kwenda kuleta maendeleo katika chama kingine?
Mchezo huu unagharimu fedha nyingi na maisha ya watu wanaokufa, kujeruhiwa na uharibifu wa mali. Mambo haya ni tishio linalohatarisha umoja na amani ya nchi yetu. Hiyo ni sehemu tu ya waraka wa maaskofu ukitaja mambo hayo saba ambayo tumekusomea hapo awali. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha umebonyeza kengele.